Biashara ya stationery inahitaji kupanga mambo muhimu ili kuongeza mauzo. Unapoanzisha biashara ya stationery, jambo la kwanza ambalo unatafakari au unapaswa kutafakari ni jinsi utakavyopata mauzo mazuri ya bidhaa zako. Inapotokea biashara ya stationery haipati mauzo ya kutosha kama ulivyotarajia, hali hii hukatisha tamaa. Sasa basi, ni mambo gani muhimu inabidi utekeleze ili mauzo ya bidhaa ya stationery yaongezeke? Video hii inaeleza mambo muhimu 8 ambayo inabidi utekeleze ili kufanikisha kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa za stationery. Tunakuomba subscribe ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 8 ambayo ni muhimu kutekeleza ili kuongeza mauzo ya bidhaa za stationery. Inabidi utekeleze mambo 8 yafuatayo ili ufanikiwe kuongeza mauzo ya bidhaa za stationery. Moja ni kuwasiliana na wateja kujua wanachopenda. Ni vizuri kuanzisha utaratibu wa kuwasiliana na wateja ili ufahamu kile wanachopenda. Wateja wanaweza kukueleza aina ya bidhaa za stationery ambazo wanapenda, muda wa kufungua na kufunga biashara ya stationery, bei za bidhaa za stationery na kadhalika. Mbili, kutoa usafiri kwa wanaonunua bidhaa za stationery nyingi. Kuvutia wateja, unashauriwa kutoa huduma za kusafirisha bidhaa za stationery bure kwa wale ambao wananunua bidhaa nyingi za stationery kwa mpigo. Tatu ni kutangaza biashara ya stationery kupitia redio, television na social media. Iwapo unataka kuongeza mauzo ya bidhaa za stationery, unashauriwa kutangaza hizo bidhaa za stationery kupitia redio, television na hata mitandao ya jamii. Nne, punguza bei za bidhaa za stationery siku maalum. Njia mojawapo ya kushawishi wateja wanunue bidhaa za stationery nyingi ni kupunguza bei ya baadhi ya bidhaa za stationery siku maalum. Inaweza ikawa siku kama za Jumamosi, Jumapili au hata sikukuu. Tano, punguza gharama za kununua bidhaa za stationery. Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupunguza bei za bidhaa za stationery kwa wateja wako, unashauriwa kununua bidhaa za stationery nyingi kwa wakati mmoja kutoka kwa wauzaji wakubwa wa bidhaa za stationery wa ujumla. Sita ni kutofautisha biashara yako ya stationery ikilinganishwa na washindani wako. Kuweza kukabiliana na upinzani ndani ya soko, unashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja tofauti na wapinzani wako wa biashara ya stationery. Mifano ni kuchagua muda tofauti wa kufunga na kufungua biashara ya stationery. Mfano mwingine ni kama vile wa kutoa usafiri kwa wateja au kupunguza bei kwa baadhi ya bidhaa za stationery. Saba, kuweka mkazo kwa kundi maalum la wateja. Kuweza kukabiliana na upinzani, unashauriwa kuchagua kundi maalum la wateja na kujitahidi kuwapa aina huduma ambazo wanapenda. Nane ni kutoa zawadi kwa wateja wanaonunua bidhaa nyingi za stationery. Kuweza kukabiliana na upinzani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa wateja wanaonunua bidhaa nyingi za stationery wakati fulani wa mwaka. Mfano ni pale unapotoa zawadi za penseli kwa mtu ambaye anakuwa amenunua madaftari mengi na kadhalika. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo muhimu 8 ili kuongeza mauzo ya bidhaa za stationery. Naomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.